Naitwa Geoffrey Tengeneza, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Nitumie fursa hii awali ya yote kuwakaribisha sana wananchi wa mkoa wa Dodoma, kanda ya kati, lakini na taifa kwa ujumla ambao wanatembelea maonyesho haya kufika katika viwanja vya maonyesho vya Nane Nane hapa Nzuguni Dodoma, na hususa kutembelea banda letu la Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ambalo liko katika viwanja hivi. Tupo katika viwanja hivi kuendelea kutoa huduma mbalimbali. Nyote mnafahamu kwamba huduma za NIDA ni huduma ambazo kimsingi ni muhimu sana kwa wananchi wa Tanzania, ili uweze kupata huduma za aina mbalimbali kama huduma ya afya, huduma za kibenki kwa maana ya kufungua akaunti, pasipoti za kusafiria, leseni ya udereva, misaada ya kaya maskini kwa maana ya TASAF na kadhalika. Hizi zote zinahitaji uwe na kitambulisho cha taifa, achilia mbali mikopo kwa wanafunzi, ajira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huduma zetu ni muhimu sana. Kwa kutambua hilo, ndio maana tumekuwa NIDA tukishiriki katika maonyesho kama haya na mengineyo ambayo kimsingi lengo linakuwa ni kutoa huduma hizi kwa wananchi. Katika maonyesho haya tunatoa huduma mbalimbali. Huduma ya kwanza ambayo tunaitoa ni kama tunavyoona kwenye eneo hili ni kwanza ni kupata elimu kwa umma. Elimu kwa umma ni kule kuwapa wananchi juu ya nini sisi kama NIDA tunakifanya, majukumu yetu ni nini kwa ujumla wake, na tunayatekeleza vipi kama jinsi ambavyo tumekamisiwa na serikali. Kwa hiyo hayo ndio kitu cha kwanza ambacho tunaeleza na pengine watu wanataka kujua hayo. Lakini jingine ni namna ya kujisajili, kwamba mtu unapotaka kujisajili, je, unafuata utaratibu upi? Ukipata ile fomu unaijaza vipi na kwa namna ipi? Na baada ya hapo ikishakamilika unaipeleka wapi kabla ya kuileta kwetu sisi NIDA, ikiwa na viambatisho vipi ambavyo vinahitajika. Kwa yote hayo tunawapa wananchi ili waweze kufahamu, ili kwamba anapokuwa anajaza fomu basi iwe imekamilika na anaileta. Elimu nyingine ambayo tunaitoa ni kutoa fomu sasa kwa mtu ambaye anahitaji kujisajili. Kwa hiyo tukishampa hiyo elimu tunampa, anakwenda kujaza ile fomu na kisha kuirejesha ikiwa na viambata ambavyo tumekwishamweleza vinahitajika. Lakini kingine ambacho tunaeleza na ni sehemu ya elimu kwa umma ni kuwahamasisha wananchi kujisajili kwa njia ya mtandao. Tunafahamu Watanzania wengi sana kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia ile traditional means ya kujisajili, kwa maana ya kwenda kwenye ofisi zetu za NIDA wilayani kuchukua fomu, wakapewa fomu kama hivyo wakajaza, unarudisha. Sasa kuna njia nyingine ambayo tumeitengeneza ambayo ni ya kidijitali, ni ya kutumia mfumo wa kujisajili kimtandao ama mtandaoni. Hii inaitwa eonline.nida.go.tz. Kwa hiyo tunatoa elimu kwamba unaweza ukajisajili kwa njia hii ya mtandao badala ya kwenda kwenye ofisi za NIDA watu mkajazana kule kwa ajili ya kutafuta fomu na kujisajili. Basi unaweza ukajisajili kwa kutumia mtandaoni, ili mradi tu uwe na kifaa ambacho kinakuwezesha kupata mtandao. Hii inazungumzia ni kama vile laptop, kompyuta mpakato, mimi na kompyuta yenyewe ya kawaida desktop, lakini tablets kwa maana ya kishikwambi ama simu janja, na mnajua ninyi kwamba wananchi wengi sana Tanzania ni watumiaji wa simu janja. Kwa hiyo hii inakuwezesha kupata mtandao. Ukiingia kwenye Chrome pale ama Google, basi ukishaingia pale unapata mtandao wa kuweza kujisajili. Kwa hiyo una type hiyo kama umekwenda kwenye Chrome, una type hiyo eonline.nida.go.tz, utafunguka ukurasa na utaanza kujaza hatua kwa hatua kwa kadri ya maelezo katika ukurasa unaofanya. Sasa hii unakuwa umejisajili wewe mwenyewe kwa usahihi zaidi na kwa utaratibu na kwa umakini zaidi, na inatumia unakuwa mpaka uje ukamilisha, unakuwa tayari umekamilisha usajili wako kwa asilimia kama 75. Kwa hiyo baada ya hapo utakwenda tu kwenye ofisi za NIDA kwa ajili ya kukamilisha sasa taratibu nyingine, ikiwa ni pamoja na kuonana na mtu wa uhamiaji, pamoja na kuonana na maafisa wetu ambao watakupiga picha na kuchukua alama za vidole, na kisha maombi yako yanakuwa yamekwisha songa mbele. Kwa hiyo ni elimu ambayo tunaitoa hapa, na tungependa hii kwa kweli wananchi na hasa vijana na wananchi wa Tanzania kwa ujumla tuitumie hii kujisajili kwa njia ya mtandao badala ya kwenda kwenye ofisi zetu. Lakini kitu kingine ambacho tunakitoa hapa kama elimu vile vile kwa wananchi Ni kwamba NIDA tunatarajiwa kuja na tutazindua hivi karibuni, muda sio mrefu sana, kodi namba maalum itakayomwezesha mwananchi kufuatilia maombi yake ama usajili wake, kufuatilia maombi yake ya utambulisho wa taifa, kwamba umekwisha jisajili, sasa unataka kujua kama je, namba imeshatoka ama kitambulisho kimeshatoka. Sasa tulikuwa tuna huo utaratibu kupitia kwenye Tovuti yetu kwamba unaweza ukaenda pale ukatazama hiyo, ama wengine kwa kupiga simu kwenye kituo chetu cha huduma kwa mteja call center, ama kwenda tu physical. Na wapo ambao wanakwenda physical kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kutaka kujua tu, kuuliza kama kitambulisho kimetoka au kama namba imetoka.
Jamani, nimekutana na mrembo ambaye alikuwa anasoma basi ya msingi leo pale.
Sasa tumesema tuwarahisishie Watanzania, tunakuja na mfumo wa code number maalum ambayo unaandika tu message kama umeshajisajili kwa mfano tayari kila kitu umepigwa picha na alama za vidole, sasa unataka kujua kama namba yako imetoka, ingawa kimsingi kishatoka utaletewa kwenye message yako, lakini pengine unataka kujiridhisha tu kama je imeshatoka au bado.
Sasa ni yeye huyo. Ehe, mambo vipi? Uko poa? Mimi naitwa Gigi Manywele kutoka banda la shirika la utangazaji Tanzania TBC, na ni majirani zenu, lakini kwa namna kubwa ambao uongozi umekuwa nao, bosi wao pale akasema sio vibaya kupita ukawasalimia ukawasabai, lakini pia wakasema wanafanya nini kwenye maonyesho haya.
Utatazama, utaingia pale kwenye hiyo nani, utaandika tu unataka kujua kitambulisho nani NIN imetoka, kuna ERN utaandika pale. Baada ya kutuma ile ERN namba yako ya kusajiliwa pale ulivyokuwa unajisajili kabla ya kupata namba ya utambulisho wa taifa.
Ehe, unaitwa nani?
Sasa ukituma ile, kama namba yako imeshatoka itakuletea majibu kwenye simu yako ya mkononi kwa maana ya SMS kwamba namba yako tayari imeshatoka ni hii hapa, au namba yako haijatoka, ndani ya muda mfupi itakuwa imeshatoka, utapata ujumbe wa SMS.
Mr. Hamisi Sasa, majukumu yako ni nini hapa?
Vivyo hivyo kwa kitambulisho, kama umeshajisajili tayari na umepata namba yako ya utambulisho tayari kwa maana ya NIN, unataka kujua kitambulisho kimetoka ama la, basi utakwenda kwenye simu yako hiyo ya kiganjani pale, utaandika message, utaipeleka kwenye hiyo code number ambayo iko hapa tunaitangaza pale 15274, utatuma pale kwenda kwenye hiyo namba, then unapata message yako pale kwamba kitambulisho chako kimetoka, kiko mahali fulani, nenda kachukue. Kwa hiyo maanake huu ni utaratibu mpya wa kidijitali ambao tunazidi kurahisisha kwa mwananchi ili kufuatilia maombi yake yeye mwenyewe mahali popote alipo, maombi ya usajili, kujua amefikia hatua gani. Kwa hiyo ni elimu ambayo tunaitoa na tutakwenda kuzindua hii huduma muda sio mrefu sana. Kwa hiyo watumiaji wa simu zote, mitandao yote ya simu watakuwa na uwezo wa kutumia namba hii, code number, ili kufuatilia hayo hatua za maombi yao. Huduma nyingine ambayo tunaitoa hapa sasa ni huduma ya usajili. Huduma ya usajili hii ndio huduma kubwa na ambayo kwa kweli watu wengi sana ambayo wanavutiwa na kuja kutaka kujisajili. Kwa hiyo tunatoa fomu kama nilivyosema, na watu wanakwenda kujaza. Wakishajaza kila kitu kimekamilika, ataleta hapa kwa wale wanaotaka kuja kusajiliwa hapa. Tuna maafisa wetu watatazama pale kuona kama hizo fomu ziko tayari, zimekamilika sawa sawa, zimejazwa kwa usahihi. Kama zina mapungufu atamwambia rekebisha hapa, kama ni ya kumwelekeza pale pale atarekebisha pale, kama bado viambata vile vile navyo havijatosheleza ataambiwa bado kiambata fulani hujakamilisha, akakitafuta ukilete. Na ikisha kuwa tayari basi wakishakagua wakijiridhisha, basi kuna afisa wa uhamiaji. Nyuma yangu hapa kuna afisa wa uhamiaji yuko hapa. Kisha kuwa yuko tayari atapelekewa afisa wa uhamiaji na maafisa wetu kwamba huyu tayari, kwa hiyo atakagua na mtu afisa wa uhamiaji kujiridhisha kwamba je, huyu ni raia kweli, na kama yuko pale atamhoji kwa maswali mawili au matatu kujiridhisha, kwa sababu unajua uhamiaji ndio wenye mamlaka na wanajua wana wajibu wa kutambua kama huyu ni raia ama la. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana na watu wa uhamiaji. Ndio maana hata katika ofisi zetu za usajili nchi nzima, kila tunapokuwa tunafanya usajili, iwe kwenye maonyesho na kwenye ofisi zetu hizo, tunakuwa na watu wa uhamiaji. Kwa hiyo hata hapa tuko nao na jukumu nalo litekeleza nini. Wakishajiridhisha, basi huyo mwananchi sasa anakwenda kwenye kupigwa picha na kuchukuliwa alama za vidole. Kwa hiyo hapo utaona kuna wananchi wanapigwa picha hapo, wanachukuliwa alama za vidole, manake hao tayari wameshavuka katika hizo stage mbili za awali za kujaza fomu kwa usahihi na maafisa wetu wamejiridhisha ziko sawa sawa.
Na kwa namna ambavyo umejaribu kuelezea hapo, kunaonekana ni huduma nyingi sana ambazo mnazifanya hapa. Hebu tuambie zina umuhimu gani kwenye jamii?
Hiyo stage ya kwanza. Stage ya pili, mtu wa uhamiaji amejiridhisha kweli kwamba huyu ni raia na ametia sahihi, amegonga muhuri, hana shaka naye, tayari ndio anakwenda sasa kupigwa picha na kuchukuliwa alama za vidole.
Kwanza kabisa ni katika swala zima la kuongeza kodi, lakini pia kuleta usalabani wa miamala inayofanyika na huduma mbalimbali.
Baada ya hapo sasa maombi yake sasa yale yanaingizwa kwenye mchakato na yanatumwa sasa electronically kidijitali kwenda kwenye utaratibu sasa wa kimchakato ndani ya NIDA, ambapo atapitia katika maeneo mbalimbali yakichakatwa, na baada ya hapo kama hayana shida yoyote, kila kitu kiko sawa sawa, hakuna tatizo lolote, basi ndani ya siku 4, zikizidi sana siku 7, tayari namba inakuwa imeshatoka, lakini ni ndani ya siku 4, na wakati fulani hata chini ya hapo siku 4 namba inaweza kuwa imeshatoka.
Kwa mfano, umetoa bidhaa ikatolewa risiti, ile inaonyesha usalama wa bidhaa ambayo utakuwa umeinunua. Lakini pia labda nielezee kwa dhima ya upande wa sekta ya kilimo. Upande wa kilimo tunatoa misamaha mbalimbali. Misamaha hii inatolewa katika upande wa mbolea, lakini pia madawa mbalimbali yanayotumika katika sekta ya kilimo.
Na kitambulisho cha taifa vivyo hivyo, kama hakuna shida yoyote, basi ni ndani ya majuma 2 au mpaka majuma 3 kitambulisho kinakuwa tayari kimekwisha toka.
Matrekta yanayotumika katika shughuli za kilimo yametolewa misamaha, zinazotumika katika kupandia mbegu shambani, lakini pia mashine zinazotumika katika kuvunia mazao.
Kwa hiyo ndio huduma kimsingi tunazozitoa hapa kwa wananchi wanaotembelea hapa. Lakini huduma nyingine tunayoitoa hapa, nisisahau hiyo, ni mwananchi anapokuwa amekwisha jisajili, amekwisha sajiliwa tu siku nyingi, pengine anataka kujua kama namba imetoka, hajapata SMS labda.
Lakini pia vifaa mbalimbali vinavyotumika katika shughuli za kilimo, na vifaa vile vimetolewa misamaha.
Sasa anafuatilia kutaka kujua kama je, namba yangu imeshatoka ya NIDA ama bado, kwa maana ya NIN.
Unaweka nini kwenye kilimo? Umejaribu kuzungumzia kwa namna ambavyo ni mbolea ambayo mnatoa misamaha.
Kwa hiyo anakuja hapa, tuna eneo la pili pale ambapo watakwenda
Sasa kwa nini mmeona umuhimu wa kutoa misamaha sana kwenye sekta ya kilimo?
wataonana na maafisa wetu, watawatazamia kwenye mfumo.
Mtakuta wako pale wamekaa kwenye viti na wao ndio wanachokifanya hivyo, wanakwenda kwa maafisa wetu, wanawatazamia kwenye mfumo, wanamwambia namba yako imetoka, namba yako ni hii, chukua, au bado, baada ya muda fulani vumilia, utapata message, namba itatoka muda sio mrefu sana. Vivyo hivyo kwa watu wa kitambulisho, mwingine ameshajisajili namba anayo, sasa anataka kujua kama namba imetoka ama la, kama kitambulisho kimetoka ama la. Kwa hiyo atakwenda hapa, atafika kwenye maonyesho hapa, ataona maafisa wetu pale kwenye mfumo, watamtazamia kama kitambulisho kimetoka, watamwambia kitambulisho kimetoka, kiko mahali fulani, wilaya fulani, nenda kachukua hicho kitambulisho hapo. Kwa hiyo hiyo nayo ni huduma nyingine tumetoa. Kwa hiyo kuna huduma mbili hapa zinataka kufanana kidogo. Moja ni hii ya kutumia code number, ambayo nayo ni ya kama hawa ambao nimesema wanakuja kuulizia kitambulisho ama namba. Hii atakuwa anapata mwenyewe message kwenye simu yake mahali popote alipo. Hawana haja ya kuja kwenye watu wetu hapa ofisini ama kwenye maonyesho kwenda pale kuwatazamiwa na maafisa wetu kwenye mfumo. Ni yeye mwenyewe tu hii anatuma kwenda kwenye code number, anapata majibu yake kwenye simu yake ya kiganjani. Sasa kwa hapa wanaofika, basi ndio hiyo huduma nyingine tunaitoa hiyo ya kuwatazamia vitu hivyo ambavyo watakuja kuwa wanavitazama wenyewe au wanavipata kwa kutumia hiyo code number. Sasa kuna maafisa hapo wanatoa hiyo huduma hapo, watu wanakwenda wanapata hiyo huduma. Kwa hiyo ndio huduma ambazo tunatoa hapa, na kimsingi tumevuta watu wengi, tunashukuru wanakuja kupata huduma hii. Na kama tunavyojua maonyesho haya yalianza toka tarehe 1. Tunapozungumza leo tumekwenda kwenye tarehe 7 hii tunaelekea ukingoni. Kwa hiyo mpaka leo hii mpaka kufikia jana, maana leo bado takwimu tunaendelea kukusanya, tuna zaidi ya watu kama 700 na ushe ambao tayari wamekwisha tembelea banda letu. Na ukitazama kwenye eneo hili tulilopo, basi watu wengi sana wamekuwa wakitembelea katika banda hili kwa ajili ya huduma zetu hizo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sana wananchi watembelee banda letu katika viwanja vya Nane Nane kwa ajili ya kupata hizo huduma ambazo nimezizungumza hapa. Karibuni.